Leo tunazindua zoezi la kuwapa mikataba wale vijana ambao tumewateua kutoka kata mbalimbali kwa ajili ya zoezi la kudhibiti uchafu. Na ndugu zangu mlioko mahali hapa na mnaotutizama kupitia vyombo mbalimbali vya habari, wale vijana kazi yao sio kuja kukukumbusha wewe namna ya kufanya usafi. Kazi ya wale vijana ni kukupiga faini pale anapokuta uchafu mbele ya nyumba yako. Sijui kama tunaelewana. Hawatakuja kukukumbusha nini? Watakukumbusha kwa kukupiga faini. Na bahati nzuri jiji limeweka utaratibu, pesa zitakazopatikana pale nusu ya kwao, nusu ya jiji. Kwa hiyo naomba mkae mguu sawa. Tulishatoa maelekezo kwamba kila mtu mbele ya nyumba yake mpaka kwenye barabara anayopakana nayo, jukumu la usafi ni la kwake. Tunaelewana? Sasa ukikutwa na hao vijana tusilalamike. Tuko pamoja? Na faini utalipa ukitaka, usipotaka. Kwa hiyo vijana hawa ambao leo watakabidhiwa vyeti vyao au mikataba yao, kitu cha kwanza watakuja kukagua dasbini kwenye kila biashara. Atakuja dukani kwako kama huna dasbini, kichapo. Atakuja kwako mama ntilie kama huna dasbini, kichapo. Atakuja kwako wewe bodaboda, kuna vijiwe vya bodaboda wanachafua nini? Wanachafua sana mitaa yetu. Kama hamna dasbini, kichapo. Wataingia kwenye daladala, kama hakuna dasbini, kichapo. Wataenda kwenye mabasi ya mikoani, kama huna dasbini, kichapo. Wataenda kwenye shule za msingi zilizoko hapa ndani, eneo lote linalozunguka shule, kama hapajafanywa usafi nayo ni nini? Kichapo. Hapa ni mwendo wa vichapo. Wataenda hata kwenye nyumba za ibada, wataenda hata kwenye nyumba za ibada, kwa sababu hakuna exemption ya kwamba nyumba ya ibada iwe na nini? Na uchafu. Nako ni nini? Kwa hiyo ni mwendo wa kichapo mwanzo. Lakini kwa vijana wangu wazuri ambao leo mnapewa vyeti, mnapewa mikataba, naomba hivi, tendeni kazi zenu kwa weledi na nidhamu. Hatutegemei mazingira ya rushwa. Tunaelewana? Hatutegemei kwamba wewe bana, kwa sababu uchafu wako ni mwingi, njoo tuongee pembeni. Tutakuwepo na Mheshimiwa DC. Bahati nzuri ametengeneza timu nyingine ya siri ambayo inawafuatilia, na nyinyi mkikutwa mnakula rushwa, na ninyi nini? Kichapo. Tunaelewana? Yaani hapa ni bampa tu bampa mpaka kieleweke. Arusha oye! Arusha oye! Na mwananchi anayesumbua kutokutii hizo sheria ambayo ni ya kulipa faini, naye akileta mauzauza naye ni nini? Tena huyo ndio itakuwa mbaya sana, kwa sababu hawa wanaokuja nyuma hawa ni maaskari, watakupiga kwenye karandinga, watakupiga pingu, watakupeleka wapi? Ndani. Yaani ni kusukumwa ndani ukileta ujinga. Tuko sawa? Lakini niombe vijana wangu ambao mmepewa kazi, msiwaonee watu. Toeni haki, sio hukumu. Toeni nini? Umwadhibu mtu kwa kosa. Tuko pamoja? Na niwaombe kwa leo, mkipita maka wanaingia kazini leo, piteni kwanza kuwakumbusha watu waweke madustbin. Leo msiwapige kichapo, sawa eh? Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utaniwia radhi. Taasisi za serikali nao kama hawajajipangwa nao ni nini? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakuja kwako pia pale. Kwako tutakuja. Tuangalie kuna nini? Kuna usafi unaoeleweka. Tuna dustbin tunataka kuziona kwenye taasisi zote za Joni, hata jiji la Arusha mkikuta ofisi ya meya haijakaa sawa, wenyewe tembezeni nini? Ni mwendo wa kichapo mwanzo mwisho. Hakuna namna nyingine, kwa sababu tukiendekeza huu ujinga Arusha haitakaa iende salama. Na ukienda kwenye kata ukaambia hii ni nyumba ya diwani, kuna uchafu, nako kuna nini? Ukienda kwa mtendaji wa kata kuna uchafu, kinachotakiwa ni nini? Ukienda kwa afisa afya kuna uchafu, kinachotakiwa ni nini? Kwa hiyo ni kichapo, kichapo, kichapo mpaka tuelewane. Arusha oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilisema niyasema hayo kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu mimi nimepambana na hili zoezi la usafi kwa muda mrefu sana, lakini watu wamekuwa vichwa ngumu. Sasa Kuna wale wanasema mstahiki meya, hebu hapa tuangalie. Juzi nilikuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ni declare. Juzi nilipigiwa simu, kuna mtu ameweka container sehemu ambayo haistahili. Nikapigiwa simu na mtu mkubwa, akasema sasa mstahiki, hebu tumia busara hapa. Nikamwambia mkuu, samahani, kweli tunataka kutumia busara, lakini kwa sasa hivi window ya busara mimi kwenye kitu changu nimekiminimize kidogo, iko chini. Window iliyopanda ni window ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu twendeni kwa sasa hivi kwa kufuata sheria, tuachane na mambo ya kutumia busara kwenye mambo ya msingi ambayo yanaharibu taswira ya jiji letu. Naelewa eh? Hakuna cha kutumia busara tena hapa, ni kutumia sheria mwanzo mwisho. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, na lengo la halmashauri yenu ya jiji la Arusha, lengo langu mimi kama meya wa jiji la Arusha, lengo lake Amina mkuu wetu wa wilaya, lengo lake mbunge wetu na mheshimiwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, sio kumuonea mwananchi yoyote, lakini ni aibu kwa karne hii ya 21, miaka 25 baada ya karne ya 21, bado sisi tunakimbizana kuwakumbusha watu kwamba eti ukila mahindi gunzi utupe wapi, eti ukinywa maji chupa utupe wapi. Kwa sasa hivi hatutakukumbusha, tutatembeza kichapo mpaka vichwa viwakae sawa. Arusha oye! Mimi nafikiri kuna saa unafika wewe unataka kupiga faini lakini unakuta ni kwa baba yako. Lazima kuna kabusara kidogo katakuja. Tunakoelekea tutawaswap namna hii. Wa Kaloleni ataenda daraja mbili, wa daraja mbili atapanda ataenda Ngarenaro, wa Ngarenaro atapanda ataenda Lemara, ili tusiangaliane usoni. Ukitaka kumua nyani usimwangalie. Tunaelewana eh? Lakini nilikuwa naongea na afisa afya mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikamwambia kuna yale makonteina makubwa ambayo huwa yalikuwa kwenye kona za barabara ili watu waweke takataka. Akaniambia mstahiki, pale watu wanageuza inakuwa madampo ya muda, na nimeona hiyo kweli mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nikamwambia kwani wanafanyaje? Anasema usiku wanafanya nini? Watu wanaenda wanatupa takataka, wengine wametoka halmashauri za jirani. Mimi kaimu mkurugenzi, naomba nikupe moyo kwanza. Rudisheni hizo container barabarani. Wale vijana wa vichapo, sasa hapo ndo kuna hela zinazoeleweka. Usiku wekeni mitego. Ukija amekuja, akija hata na kachupa kamoja 50,000. Akija hata na kachupa kamoja. Akija kwenye halmashauri ambayo ni nje ya jiji la Arusha, huyo kamata, sukuma ndani kwanza ili tuelewane. Iko sawa eh? Kuna hao watu wanaitwa mawakala wa kufanya wa kuzoa taka. Hao nao ni changamoto mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kuna saa mimi nauliza magari yao na uchafu, hivi gari ni ipi na takataka ni ipi? Kwa sababu wao wanajaza takataka, hawafuniki magari, baadaye njia nzima kunakuwa na nini? Na takataka. Kwa hiyo hao nao tuna kichapo chao. Tena hao ni rahisi sana lobikoki, ukiona mtu aende sawa, vunja mkataba, tafuta mtu mwingine ambaye ana nini? Anaenda sawa. Lakini niombe kwa taasisi za serikali, TANROADS na TARURA. Mheshimiwa mkuu wa wilaya utasema hayo, sio mimi. Kwa hiyo kwa heshima na lazima, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikukaribishe.